Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma LOKOLE pamoja na DIAMOND PLATNUMZ na Zuchu wake, au sio? Leo unaona bwana Juma LOKOLE ameamua kuamka na hawa watu, na hapa naona kaposti picha hiyo ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa na DIAMOND PLATNUMZ wako kama kwenye gari hivi. Sio wako kama kwenye gari jamani, wako kwenye gari. Alafu DIAMOND PLATNUMZ anamchumu Zuchu. Unaona bwana, anamchumu Zuchu. Alafu Zuchu inavyoonekana yuko kwenye shera, lakini vile vile DIAMOND PLATNUMZ yuko kwenye suti. Kwa kifupi hapa tunaweza tukasema kwamba ni siku ya harusi ya au siku ya ndoa ya DIAMOND PLATNUMZ pamoja na Zuchu, au sio? Zuchu akiwa ndani ya shera lake safi, alafu DIAMOND PLATNUMZ akiwa kwenye suti yake safi. Lakini sasa hii ni picha ambayo imeeditiwa, au sio? Ya mtu tu kaingia zake chimbo ameedit picha, alafu Juma LOKOLE kaipata, amekuja na kuipost. Sasa Juma LOKOLE ametaka kuwachanganya hapa watu, ambapo Juma LOKOLE amepost hiyo picha, alafu nakuja na kusema kwamba itakuwaje sasa Wambea? Itakuwaje sasa Wambea? Kwa sababu hawa watu tayari sasa hivi wanaelekea katika swala zima la kufunga ndoa. Huyu akaja akasema aliye edit mwambie arefushe shingo ya Zuchu. Anasema tumezoea kuona misuri. Anasema kwamba tumezoea kuona misuri, so mwambie hiyo shingo aitoe. Anasema kwamba siteki hizo, kazitoa wapi? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna muoaji hapo, huyu anachezewa tu. Zuhura ashtuke bado mapema. Huyu mwingine akaja akasema sawa, malaika wa zamu, naona wewe ndo unapangia watu maisha. Huyu akaja akasema kwamba a man will change for the woman he loves. Kwamba bwana siku zote mwanaume atabadilika kwa mwanamke ambaye anampenda. Mwingine akaja akasema otherwise michezo hujenga mwili. Mwingine akaja akasema kwamba du, nimecheka kweli kweli, eti otherwise michezo hujenga mwili. Kwa sababu kwamba makeup imekaa sehemu yake. Mwingine akaja akasema kwamba mwaka huu tutawaozesha kwa lazima. Watake astake huyo DIAMOND PLATNUMZ wenu. Kwamba bwana DIAMOND PLATNUMZ akiendelea kuleta ujinga ujinga wake, basi hapa anasema mwaka huu tutawaozesha kwa lazima. Mwingine akaja akasema kwamba tena wakae kwa kutulia kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani, hizi blogi mpaka watatuua. Mwingine akaja akasema kwamba pata vumbi la Kongo 4G original kwa bei nafuu sana. Huyu akaja akasema kwamba bwana tumesikia limeshafungiwa. Huyu akaja akasema mimi namalizia kuuza sasa, huu mzigo ni upeleke wapi jamani? Huyu akaja akasema sijapenda mkombozi wetu anasepa jamani, kwa sababu kwamba wanataka tudharirike ndo lengo lao. Kwa sababu kwamba miwani kama mke wa Rema. Mwingine akaja akasema kwamba inatoka lini hiyo nyimbo yao? Kwa sababu kwamba yani sijui tu itakuwaje Wambea. Kwa sababu kwamba hamna muoaji hapo. Kwa sababu kwamba yani harusi tayari, yani harusi Tanzania tayari. Mwingine akaja akasema mashallah, Mungu amjalie my African girl aolewe. Kwa sababu kwamba edit rahisi sana hii, bado Wambea waongeze uwezo. Mwingine akaja akasema hapo kabugi mjue. Kwa sababu kwamba watu wa Facebook ni kufunga, nifunga kazi. Tayari wameshawaozesha. Juma mchukulie sare. Kwa sababu kwamba Diamond kwa kwamba Diamond kwa kumkomandi, kwa nini bibi harusi aendeshe gari jamani? Mwingine akaja akasema kwamba Bigi akimuoa Zuu mnipige mawe. Niko hapa Insta. Eti Bigi akimuoa Zuchu anipige mawe. Kwa sababu kwamba watu wa Facebook hawachelewagi jamani. Anasema tangu lini Zuchu akawa mweupe hivyo? Kwa sababu kwamba hata kama ndo avae miwani jamani. Mwingine akaja akasema kwamba watu wanapambana kumuozesha DIAMOND PLATNUMZ kwa lazima. Kwamba watu wanapambana kumuozesha DIAMOND kwa lazima, lakini mwana ndo hivyo hataki kuelewa. Mwingine akaja akasema hii kapo ni ngumu kama ngozi ya goti, yani hata picha kuweza kutrend ni ngumu sana yani kwao. Kwa sababu kwamba itakuwa hivyo hivyo Juma LOKOLE mpaka tujue mwisho wao. Sisi kama Wambea tushayavulia nguo. Mwingine akaja akasema kwamba aliyeedit atakuwa Mwijaku, maana si kwa edit hii jamani.
Anasema kwamba kwani hii ndio mara ya kwanza kuona kwamba ndio mara ya kwanza tumeona ya Zari Boss Lady, tunasubiri. Kwa sababu kwamba hizi ni kiki tu na zitawatoa roho, kisa kina Nandy wamevaa shera du. Kwa sababu kwamba kuna watu watafika mbinguni wakiwa watakuwa kuni. Mwingine akaja akasema kwamba ataishia kupambania kombe. Anasema kwamba ndoa hamna hapo, ngoja achezewe anavyotaka atajuta. Anasema kwamba huyo Ibitoke wa WCB. Mwingine akaja akasema kwamba fahamu mambo ambayo yanaongeza utamu kwenye mahaba. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba mwingine akasema kwamba sijaelewa kuona bi harusi kavaa hata miwani ya macho, kwamba sijawahi kuona bi harusi kavaa hata miwani ya macho, kama yupo basi ni msabato. Kwa sababu kwamba wao mbona sisi wenyewe tunataka kumwoa. Wao mbona sisi wenyewe tunataka kumwoa. Mwingine akaja akasema Zuchu avae gauni nyeupe kwenye harusi, kwani wanaenda kanisani? Acheni kutupa pressure bwana. Na mwingine akaja akasema kwamba hiyo hereni imeingia ndani ya shingo, inafyonza damu, sivyo? Mwingine akaja akasema dua Mbeya dem. Anasema kwamba Zuchu demu wangu sekondari ndo ameamua kuniacha kweli, kisa mimi masikini. Ya mwingine akaja akasema kwamba naomba serikali ivalie kati, Diamond Platnumz AOE Kwa Lazima. Eti Diamond Platnumz AOE Kwa Lazima du. Mambo private hayo jamani, lakini hayo ni mambo private. Bwana, hayo ni maoni ya watu ambao wameweza kudondosha hapo. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.